Anaposema Baba, kwa jina la Baba, Baba sio jina. Kila mmoja ana baba hapa, na kila mtu baba yake ana jina lake. Haleluya. Mimi baba yangu ana jina lake. Lakini kwa nini wanaitwa mababa? Kwa sababu ndio waanzilishi wa familia. Ndio maana wanaitwa nini? Baba. Haleluya. Kama alivyo Mungu, yeye ni baba kwetu, kwa kuwa yeye ndio mwanzilishi wa yote. Sasa kwenye familia nafasi ile amempa baba wa mwilini, kwa sababu naye amechukua nafasi ya kuwa mwanzilishi wa nini? Wa familia, lakini ana jina lake. Haleluya. Nani anaitwa? Baba yako anaitwa nani? Unaona eh? Sasa lile jina, ndio maana anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba, kwa jina la Baba, manake jina lake huyo baba ndio litumike hawa watu kubatizwa. Sasa huyu baba jina lake nani? Yesu anasema, Baba, jina ulilonipa nimewapa wao. Jina gani? Jina la Yesu Kristo. Hilo ndio jina la Baba wa mbinguni. Jina la Mungu ni Yesu. Haleluya. Sasa anaposema mkiwabatiza kwa jina la Baba, maana yake Baba huyo jina lake nani wa mbinguni? Ni Yesu Kristo. Mkiwabatiza kwa jina la Mwana, huyo Mwana jina lake nani? Kwa sababu Mwana ni title, sio jina. Jina lake nani? Ni Yesu Kristo. Huyu Roho Mtakatifu. Kumbuka, Roho Mtakatifu sio jina. Roho zina majina. Gabrieli ni roho imetajwa kwenye Biblia, lakini anaitwa nani? Gabrieli. Ni Roho Takatifu na yenyewe inaitwa Gabrieli. Mikaeli ni Roho Takatifu, lakini jina lake Mikaeli. Roho Mtakatifu maana yake jina lake ni Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema mkiwabatiza kwa jina. Okay, tumetambua kumbe jina linalotajwa ni Yesu Kristo. Ndio maana tunakuja kuona ukienda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wanafunzi wake baada ya kuachwa sasa waiendeleze kazi ya Mungu, tunakuja kuona wanaendeleza ubatizo kwa jina halisi la Yesu Kristo. Maana yake mtu asipobatizwa kwa jina la Yesu Kristo, mbingu hazifunguki.